Kama rafiki yangu alivyonishauri, Ijumaa hii hapa jioni nilifunga safari kuelekea Tanga kwa ajili ya kukutana na aliyekuwa mke wangu Munira. Nikamwombe msamaha, turejeshe ndoa yetu. Gharama zozote zitakazoniambia niko tayari kuzitoa, lakini mke wangu na mwanangu warudi nyumbani. Nilifunga safari mpaka kufika kwao. Nilifika pale maeneo nyumbani kwao, kwa kweli kumebadilika sana, kumejengeka, yani nyumba yao sio ile ambayo mimi nilikuwa naijua niloiacha. Hivyo nikawa nawaza kwamba inawezekana wamepauza hapo. Ikabidi nianze kuuliza majirani kwamba wanauliza kwa mzee fulani babake na Munira, akaniambia ni pale pale nyumba ile pale. Nikashangaa wamepata wapi pesa za kujenga mjengo namna hii? Yaani inatishia Tanga, karibia Tanga nzima inatishia mjengo mkubwa sana. Yaani kama vile ipo Dar es Salaam hivi. Kwa kijijini kwa kweli so amazing. Ikabidi niende. Nilipofika kweli familia yake iko pale. Nikapokelewa vizuri, nikakaribishwa. Unajua ni mtu ambaye najisikia aibu mwenyewe. Yaani naona haya hata kuangalia wakwe, mashemeji, naona aibu. Lakini wenyewe yani hawana noma kabisa. Wamenikaribisha vizuri tu. Baada ya ukaribio, basi nikaanza moja kwa moja tu kwamba nimekuja kuomba radhi. Nimegundua kwamba siwezi kuishi bila mke wangu. Naombeni mnisamehe sana sana sana. Namuhitaji mke wangu. Niko tayari kulipa gharama zozote zile. Lakini mke wangu Munira na mwanangu warudi katika himaya yangu. Nisameheni familia yangu. Gharama yote niko tayari kutoa. Nimejifunza vitu vingi sana baada ya kuachana na Munira. Sisi binadamu kuna wakati huwa hatuelewi, huwa hatuwezi kuona vitu mpaka lije litokee kitu. Najua nimejua thamani yake. Naombeni wazee wangu mnisamehe. Naomba Munira pia, naomba anisamehe. Okay. Mkwe, tumekusikia, lakini Munira hapa hayupo. Munira hayupo, yuko wapi? Munira yupo huko Dar es Salaam. Amerejea Dar es Salaam? Anaishi wapi? Munira ameolewa. Ameolewa? Ndiyo, tumemwozesha. Mungu wangu, wazazi wangu, tafadhali msiniadhibu kiasi hiki, msiniadhibu kiasi hiki. Nionyesheni Munira wangu, nampenda, nampenda wazazi wangu, naomba msiniadhibu hivi, msinidanganye. Hatuna cha kukuongopea. Ulimwacha Munira kwa taraka zote tatu, ni heri kwamba si mke wako tena. Basi alikaa eda. Baada ya kumaliza eda akatokea mwanaume huko kwa Dar es Salaam, tumemwozesha. Jamani, Munira ameamua kunitenda kiasi hiki. Sasa hapo nani amemtenda mwenzie? Mangapi amemfanyia Munira? Munira ni msiri sana. Laiti kama angetuambia mapema, hakika yani tungeachanisha hiyo ndoa iwe isiwe. Lakini mpaka mwenyewe amemshinda na anakuja kutuambia ukweli, alikuwa tayari umeshampa taraka. Tumemwozesha, yuko na maisha yake sasa hivi. Sawa. Na vipi mtoto wangu? Ulimwambia Munira kwamba yule mtoto sio wa kwako na ulimkataa kabisa. Na kweli kuhakikisha hilo tuliamini kupitia wewe. Alikuwa akikutafuta kuhusu huduma za mtoto, ulikuwa ukimwambia kwamba mtoto sio wa kwako. Kwa hivyo mtoto anaye mwenyewe, yeye ndo anajua baba wa mtoto ni nani sasa. Wazazi wangu, jamaa, unajua kama mwanaume vitu vingine nilikuwa tu kama shetani, siwezi kuikataa damu yangu. Oho, mkwe, hasa huu unatuletea uchuro bwana. Kipi kinachokufanya ulie sasa? Kitu gani? Ulisema mtoto sio wa kwako, basi yupo kwa baba yake huko. Baba yake nani sasa? Usikose sehemu ifuatayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye.